Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa za alama na kanuni zilizo ndani ya Qur'ani, namna gani unatakiwa uzisome. Leo tunajifundisha aina za nuni sakin na tanwini katika mushafi, yaani nuni ya sakin na tanwini zinavyokuwa ndani ya msahafu. Nuni ya sakin inajulikana ni ile iliyokosa a, i, u. Nuni ya sakin ni ile iliyokosa. Kwa hivyo ikikosa vitu hivyo, yani fataha, kasra na dhamma, vikiwa havipo vitu hivyo, hiyo inaitwa nuni ya sakin. Tanwini ni fataha ziwe mbili au kasire ziwe mbili au dhamma ziwe mbili, na hizi nazo ni ndugu kabisa wa nuni ya sakin. Hizi tanwini na hii nuni ya sakin ni ndugu katika kutamkwa. Sasa ndio usikilize zinavyokuwa. Kiufupi ziko na vigawanyo vinne. Kuna kigawanyo cha kwanza, kigawanyo cha pili, kuna kigawanyo cha tatu na kigawanyo cha nne. Kuwa makini ili ufahamu, na vigawanyo vyote havifanani katika kusomwa. Kila kigawanyo kinasemwa tofauti na mwenzake. Kigawanyo cha kwanza, nuni inawekewa kisukuni hapa juu kabisa, kinaonekana. Wakati kigawanyo cha pili nuni haiwekewi sukuni, bali kinawekwa juu kimimu kidogo, kinawekwa juu nuni ya sakini kama yapo pembeni yake kinawekwa kimimu kidogo kama hivi. Hii ina maana nyingine tofauti na hapa. Hapa panavyosomwa hapa na hapa tofauti kabisa. Itavyosomwa hapa na itakavyosomwa hapa zinafanana, sio? Lakini hii ni nini? Herufi gani? Na hii, lakini itakavyosomwa hapa na itakavyosomwa hapa tofauti. Sawa? Hapa pia ni nuni kama hapa, kama hapa, lakini hii hapa haiwekewi chochote, haiwekewi hiki kisakini wala haiwekewi hiki kimimu, inaachwa tu hivi, na yenyewe inasomwa tofauti na hapa na hapa, inasomwa vyangine. Pia ya nne ni hii nuni, haiwekewi chochote na yenyewe ina namna yake ya kusoma, haifanani na hapa wala haifanani na hapa wala na hapa. Sasa leo insha Allahu taala tutajifundisha hii nuni ya hapa na ya hapa, hizo zingine siku nyingine. Hii iliyowekewa hivi maana yake nini? Na hizi tanwini pia nazo zina maana. Hizi tanwini na zenyewe zina maana. Utakuta fataha mbili zimeandikwa kwa kulingana, huku zimelingana na huku zimelingana, kwa huku zimelingana na kwa huku zimelingana, hakuna iliyompita mwenzake. Yani ukiziandika hivi chap na hii nyingine nayo inaandikwa chap, hakuna iliyompita mwenzake, zimelingana. Zimefanya nini watoto? Zimelingana, sawa. Fatha mbili zimelingana, kasra mbili zimelingana. Ama dhamma na yenyewe inaitwa imelingana, lakini yenyewe ya kwanza inaandikwa kawaida, ya pili inapinduliwa. Yaani ya kwanza inaandikwa hivi, ya pili inaanziwa hapa, inapinduliwa hivi, nayo pia inaitwa imelingana, nayo pia inaitwa.
Hii fatha mbili zimelingana, hii kasra mbili zimelingana, hii dhamma mbili zimelingana. Sasa hizi zina namna yake ya kusomwa, sawa? Wakati hapa kwenye nuni kamewekwa kamimu, kwenye fataha badala ya kuletwa fataha mbili kamewekwa kamimu, fataha nyingine haipo. Kwenye kasire badala ya kuwekwa kasire mbili kama hivi, kamewekwa kasire moja alafu ikawekwa kamimu, sawa? Wakati kwenye dhamma baada ya kuwekwa dhamma zio mbili, moja iende chini nyingine iende hivi, imewekwa dhamma moja na kamimu pale mbele. Zinatamkwa tofauti, zinatamkwa maana ya hapa na maana ya hapa.
Tofauti.
Utakuta huko kwenye msahafu unatakiwa useme tofauti kabisa, hazifanani, ingawa vitu vyenyewe ni vile vile, lakini utakuta hii haijawekewa sakin na hizi fataha mbili, kasra mbili na dhamma mbili zimeandikwa tofauti na hapa wala na hapa. Hapa fataha mbili, moja iko hivi, nyingine imeanzia hapa ikamtangulia. Umeona? Hii imeanzia nyuma ikaishia katikati, hii ikaanzia katikati ikamtangulia mwenzake. Kwa hivyo unapoona kwenye msahafu sura kama hii, yani alama kama hizi, maana zake ni tofauti. Ndio uwe makini sasa, zinasomwaje? Ehe. Anasema zimelingana na nuni ina sakin. Hizi hapa tatu zimelingana, lakini pia na nuni ina nini? Nuni ina kitu gani?
Sakin.
Hizi hapa 1, 2, 3, 4 zimebadilishwa na kutamkwa na kuwa mimu zote nne. Hizi hapa zitatamkwa mimu badala ya nuni zote nne. Tutaona kwenye mifano. Sasa ili kwenye msahafu uone zimelingana na hii ina tanwini, ina nuni ina sakini yake, lazima mbele ya hizi, yani zikija hizi mbele yao lazima itakuja hii nini? Nini?
Hamza.
Hii, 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 hii.
He. Ain. Ghain.
Hizi hapa ili ziende ziandikwe hivi unavyoziona, lazima mbele ya hizi zije hizi. Herufi ngapi hizi?
Sita.
Eh?
Sita.
Mbele za tanwini na nuni ya sakin zije herufi hizi sita. Hizi herufi ngapi?
Sita.
Kutamkwa kwake hapa zinatakiwa zisikikanwe ni n. Sema ulimi huu, ncha ya ulimi hii unaiweka juu, nyuma kidogo ya meno haya mbele kwa ndani unaweka juu. N. Sema, sema tena. Hebu shika pua hivi. Hebu sema. Unaona haisemeki. Achia, sema. Nataka tusikie n. Sema yan, yan aun, sio yan aun. Usiweke kitenganishi yan aun, ni yan aun. Sema tena
Yan aun.
yan au, yan aun.
Yan aun.
Tena
Yan aun.
min ahli. Tena
Min ahli.
sio min ahli, sema
Min ahli.
min ahli,
Min ahli.
min ahli.
Min ahli.
Rasulun amin.
Rasulul amin.
Tena
Rasulul amin.
utaona hapa, hii hapa nuni ya sakini na kinuni na kisakini chake. Baada ya hii nuni imekuja nini mbele?
Hamza.
Nuni mbele yake imekuja.
Hamza.
Kwa hiyo inatakiwa ulimi wako uweke juu, sawa? Hebu sema, Sema, soma hili lote
Yan'auna.
tena.
Yan'auna.
Min ahli, sema
Min ahli.
Rasulun amin, sema.
Amin.
Haya, hapa tanwini mbele yake imekuja herufi gani?
Hamza.
Nuni ya sakin mbele yake imekuja herufi gani? Yanha, sema.
Yanha. Yanha.
Nuni ya sakin mbele yake imekuja nini? Eh? Nuni ya sakin mbele yake imekuja katika herufi hizi he ipo eh? Ya pili, sio? Kwa hiyo tunasema, sema
Yanha.
Yanha, sema
Yanha.
Sema
Man hajara.
Nuni ya sakin mbele yake imekuja eh? Sasa nuni itatoka kwenye ncha ya nini? Ya ulimi. Unauweka wapi? Sema.
Man hajara.
Sio man haja, la la la, man hajara, sema
Man hajara.
Tena.
Man hajara.
Fariqan hadha,
Fariqan hada.
Tena.
Fariqan hada.
Na sio fariqan hadha, hakuna kutenganisha. Fariqan hadha, sema.
Fariqan hada.
Hapa imekuja tanwini na imelingana, si unaona imelingana eh? Na mbele, kwa hiyo fariqan hadha, tuseme
Fariqan hada.
An nuni ya sakin mbele imekuja nini eh? Sio imekuja hamza alafu nuni ya sakin. Hatutizami hii ya mwanzo, tunatizama nuni ya sakin kwanza, alafu mbele yake imekuja nini? Tunatizama nuni ya sakin kwanza, alafu sio tutizame herufi ya kwanza alafu nuni ya sakin. Sio, isianze hizi, inaanza hizi alafu ije hizi. Usije ukaanza hii alafu ikaja hii. Sio mfano tunaotaka. Tunaelewana? An'amta, sema.
An'amta.
An'amta, sema.
An'amta.
Na sio an amta, an'amta.
An'amta.
Man amila,
Man amila.
Baada ya nuni ya sakin imekuja nini? Eh? Samiun alim.
Samiun alim.
Tena.
Samiun alim.
Sio samiun alim, samiun alim, sema.
Samiun alim.
Yanhitun, yanhitu, yanhitun, sema. Yanhitun.
Yanhitun.
Baada ya nuni ya sakin imekuja nini? He ni moja katika hizi, iko wapi? Hii au hii au hii? Iko wapi? Ya ngapi kutoka hapa eh? Haya, sawa, ya nne. Min hakim, sema. Ghafurun halim. Ghafurun, tanwini hii hapa inafanana na hii, sema.
Ghafurun halim.
Surun, ghafurun halim.
Ghafurun halim.
Run halim. Min ghair, min gha, min ghair. Ma'an ghadaqa. Unaona tanwini imelingana hapa?
Na kwenye msahafu huko ukija kuona zimelingana, ndo somo hili hapa. Min khawf. Haya.
Min khawf.
Tanwini mbele, nuni ya saki mbele yake imekuja yauma idhin khashi'a.
Yauma idhin khashi'a.
Dhin, tusikie hapa.
Yauma idhin khashi'a.
Yauma idhin dhin khashi'a.
Yauma idhin khashi'a.
Herufi sita zote tumeleta mifano yake, na wewe katafute mifano uniandikie kwenye daftari, sio hii mengine. Unatizama imekuja hii ina sakine na mbele hii, huu mfano unafaa. Imekuja imelingana hivi na imekuja moja katika hii, mfano huo unafaa. Tunaelewana? Haya, tunaenda sehemu ya pili ya hizi. Hapa nuni ya sakini kama hivi, alafu kuna wako kamimu kama haka, fataha, alafu na wako kamimu kama haka, kasiri, alafu na wako kamimu kama haka, dhamma, alafu kuna wako kamimu. Maana yake hapa hatusemi tena n, tunasema m. Sema, tunasema m. Zimebadilishwa kutamkwa na kuwa mim zote nne. Hapa tunasema m, hapa tunasema m, hapa tunasema m, na hapa tunasema m. Mfano ye, mbele ya ye kumekuja herufi gani? Herufi gani hii? Nawauliza hii herufi hii baada ya herufi inayokuja hapa mbele yake nini? Nuni. Sasa nuni hapo inatakiwa isemwe yun, n, tuisikie, lakini hapa iliko kamewekwa kamimu juu hapa kadogo kadogo, hatusemi tena n, tunasema unafunga mdomo, sema tena. Kwa hiyo yumbi, sema tena yumbitu, sema na sio yun, sio yunbitu, tunasema utazikuta kwenye msahafu hizi, unatamka hivi haka kanuni haka unakabadilisha kana kuwa kamimu, yumbitu, sema haya. Hapa ni samian, ilikuwa tanwini ziwe mbili, lakini imewekwa moja na kamimu, tutasema tutasema samian basira, sema
samian basira,
samian basira,
samian basira,
samian basira,
samian basira.
Somba samian basira,
samian basira,
sio mba, samian basira,
samian basira,
sio samian ba, samian basira,
samian basira.
Hivi kama hapa samian basira,
samian basira,
sio mba ba, sema tena
samian basira.
Mnavyosema makosa. Man bakhila, sema
bakhila
tena
bakhila.
Mimu zinakuwa mbili baada ya kuwa moja, ni mam, ni sawa na hapa mam bakhila. Sema tena
bakhila,
man bakhila.
Bakhila.
Hillun bihadha
hillun bihadha.
Katika la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun, hillu so hillun, wa anta hillun, sema
hillun,
hillun bihadha albalad,
Bihadha albalad.
Tumesoma nuni ya sakin na tanwini upande zikilingana, lakini nuni ya sakin na tanwini zikiwa zimegeuzwa na kuwa mimu ya sakin. Hapa niandikie mifano 10 na huku niandikie mifano 10. Nikija ninasaisha. Siku nyingine tutaendelea hizi mbili vile vile. Wallahu a'la wa a'lam. Mmeelewa bado? Haya.